Mara ya kwanza tulianza kuona anaweka kwenye profile picture, kwenye ukurasa wake wa Instagram anamweka Fred Vunja Bei. We was like, okay, Amber Lulu, imekuwaje? Mbona kama ghafla? Baadaye wakaja kutuonyesha kwamba ya wao ni mtu na kaka yake au mtu na dada yake. Yes, Amber Lulu baadaye akaenda extra miles, akaanza kumpost Instagram kwenye feeds za kawaida zile, anampost Fred Vunja Bei na Fred ana respond kwa kumuita dada yake Whozu. Unajua Whozu ni mdogo wa Fred Vunja Bei, so akimuita dada yake Whozu it means Amber Lulu pia ni mdogo wake, right? So yeah, Fred Vunja Bei na Amber Lulu mtu na mdogo wake, na pengine labda Fred anamsaidia financially Amber Lulu, pengine ndio maana anampa respect ya kumuita kaka, you understand? Sasa hivi ameenda extra miles, amechora tattoo ya Fred Vunja Bei kwenye mkono wake wa kulia. Hii ni kutokana na labda anataka kumuonyesha ni jinsi gani ana appreciate kile kitu ambacho anamfanyia, au pengine ni kiasi gani anamkubali, unajua eh? Kwa sababu nimeona recently watu wengi wanatumia tattoo kama namna ya kuappreciate. Tumeona mtu kama Angela, tumeona na watu wengine ambao wamefanya hivyo, hata Harmonize mwenyewe kwa Diamond amefanya hivyo pia. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, niko hapa na leo pia, lakini pia behind the camera I got my boy Dravage the Gas. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa njema ya burudani kwa ujumla, you understand? Lakini pia tuko na Webline Computers na wao ndo wanatupa nguvu na kuvimba kwetu hapa kwa ajili ya kukupa stori zote hizi. Sasa bila kupoteza muda, kama nilivyokuambia, Amber Lulu bana, yeye yuko na tattoo ya jina la Fred Vunja Bei. Huyu ni mfanyabiashara maarufu sana nchini Tanzania na amechora jina hili kwenye mkono wake wa kulia. Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaweka emoji ya kopa love hii, akamtag The Lion Ink Tattoo. Yes, mwanetu ndo amemchora hii tattoo alafu akaweka emoji za moto, yani ni hatari hatari. Kwenye hii post nimeona comment ya Fred Vunja Bei ameandika "my sister", akaweka emoji fulani hivi ya love, alafu akaandika unyama. Sasa nimeona kuna watu wamekuja kureply kwenye hii comment ya Fred Vunja Bei. Kuna huyu anaitwa Clara Ernest 82 anasema hatuna kikao na wewe, utuambie vizuri, ni mkopo wenye masharti nafuu au ni nini, na sisi tujipange kaka. So ni kama hawaamini kama Amber Lulu amechora hiyo tattoo. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Bupe GK 65, yeye anasema una nguvu ya ushawishi, ukigombea ubunge tu shwa umepita. So vitu kama hivyo, na nafikiri Amber Lulu soon tu alitutambulisha ana mpenzi mpya, Video King yule. Sasa yeye ameichukuaje hii? Au kwa sababu ni dada na kaka tena kwa hiyo anaona mama Rihanna ana noma na mtu bana, huyo ni kaka yake. Au wewe una comment gani kwenye hili? Mi naona ni real love tu, kwani wangapi wanachora? Wengi wanachora majina, sura. Sasa mwanetuguswa na sura ya Harmonize, jembe ni jembe na Ibraah. Vipi? Nataka chapati. Watu wana love bana. Drop your comment hapo chini. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera, David the Gas, tuliko na Webline Computers. Bye.